Shemeji.
Shemeji, usilie, mbona amchulia mumeo? Mumeo mbona bado hajafa?
Mume wangu hapa, mume wangu.
Shemeji, sikiliza. Mumeo hajafa. Kwa hiyo nilikuwa napita hapo, sawa. Nikamkuta yupo katika hali mbaya sana. Kwa hiyo tukamsaidia kumbeba zile nguo. Sio kwamba amekufa.
Eh?
Hajafa.
Eh?
Sawa, hajakufa.
Mumeo bado hajafa.
Hadi mwanangu. Nimekuelewa, lakini leo niko vibaya sana. Naomba ukaongea mwenye nyumba yako, umwambie kuvumilia mpaka tarehe 15. Na hata nitakuwa nishapata lango ya mchezo kule kwa Masusi. Karibu baba.
Asante. Sasa hizi
Salama.
wewe unataka nini hapa? Nani kakwambia uje bila ruhusa yangu?
Vipi bwana? Basi kwao.
Huyu anajifanya ameshakuwa na anajiweza. Nini kilichokufanya uje hapa?
Baba anasema. Una nini kichwani mwako? Maneno gani ya kumwambia mtoto kama hayo? Ulikuwa unatakaje? Mtoto wangu aweje labda unataka wewe? Kitendo cha mtoto wangu kutoka hapa kwenda kujipambania maisha yake ilikuwa ni kosa kwako? Ulikuwa unataka awe kama watoto hao wengine wanakuwa hapo kwa wazazi wao wanategemea kila kitu mpaka wanaoa, si ndio? Kosa lake ni nini mtoto wangu kwenda kujipambania maisha yake?
Mama, ngoja mimi niwaze.
Sawa mwanangu Abi. Abi, nisikilize. Hapa ni nyumbani kwenu. Una ruksa ya kuja muda wowote na wakati wowote. Umenielewa? Sawa mwanangu?
Sawa. Humu ndani sasa tuko wanaume wawili. Sasa tafuta mwanamke mwingine aletwe humu ndani.
Unasemaje baba Abi?
Wezombi, umepigaje hapo?
Wewe hangaika tu. Na kuona wewe mzee.
Mwanamume aongee na mwanamke aongee, ndani ya nyumba atakuwa mwanamume nani na mwanamke atakuwa nani? Eh?
Mimi kuongea ni lazima juu ya mtoto wangu. Umenisikia vizuri wewe baba? Lakini unapoendea ni kubaya sana. Huwezi ukanifukuzia mimi mtoto wangu nikanyamaza. Sio kweli. Nitaondoka mimi na mtoto wangu. Wewe mzee mzima lakini akili yako haikomai hata kidogo. Unahangaika hangaika tu kuna wanawake zako. Kuna fikiri sijui unachokifanya barabarani. Nakijua sana. We haya, we twende tutaona huko mbele tutakapokuwa. Sumbufu sana huyu mzee. Nataka kumkosesha amani mtoto wangu, anataka awe si aweje aweje. Mimi simuelewi kabisa huyu mzee. Shida sana. Baba Abi. Hapana jamani, huyu mzee anazeeka lakini mambo yake ni ovyo ovyo ovyo. Ah.
Dada, habari yako?
Safi, karibuni.
Asante.
Samahani dada yangu, lakini hivyo dada nayemuonaga anakujaga hapa mara kwa mara, huwaga anafuataga nini?
Nani? Huyu Famio?
Ndiyo huyo huyo.
Aha. Huyu anakujaga tu kwa ajili ya kuniomba msaada. Muda mwingine anakuwaga na shida ya hela, kwa hiyo anakuja kuniomba hela. Muda mwingine anakuwa na shida ya chakula, pia anakuja nimsaidie. Kwa hiyo hakuna kitu kingine. Vipi, kuna shida?
Msaada tena.
Huyu dada ni muongo. Unajua nina maisha mazuri. Nina maisha mazuri tu. Jaribu kumchunguza tu.
Wewe jifikirie. Katongozwa na baba anaonekana hana heshima zake na ana pesa zake na amekataa. Hivi ni wasichana wangapi hapa mtaani wameolewa na watu ambao wamewazidi umri na wana maisha mazuri, lakini yeye amekataa kata kata. Si ndio yeye hapo angechangamkia fursa na angetoboa kimaisha. Afu leo hii
Wewe fanya kama kumchunguza yani. Fanya kama unamchunguza tu. Shtuka dada yangu. Shtuka kabisa.
mzee kapiga mpaka magoti na kumuonesha hati za maeneo yake. Yule binti amekataa kata kata kwa kusema yeye sio maskini. Umeishangaza kusema kaja kukuomba msaada.
Kuna kamchezo dada yangu, au kuna kajambo hivi kanafanyika. Sasa hivi kuwa makini. Kuna matapeli wanakuja na njia nyingi sana za kutaka pesa. Jaribu kumwangalia.
Hivi haya mnayoongea hapa ni ya ukweli ama mmetoka huko mmekuja kutunga hapa kwangu?
Dada, unapotuona tupo sawa, tuna akili timamu. Iweje tumepita nyumba ngapi mpaka tumekuja kwako wewe? Tunachokiongea tunamaanisha.
Hivyo unamjua anapokaa?
Hapana, sipajui. Afu unajua kama kweli hayo mnaongea yanaingia akilini sasa hivi. Kwa sababu kila siku akija hapa anaomba nimsaidie, namsaidia. Lakini nikimuuliza aniambie tatizo ni nini, amekumbwa na nini, anielezee historia ya maisha yake. Hataki kunielezea.
Dada, shtuka. Hapa mjini kila mtu ana uingizaji wake wa pesa. Mwenzio pengine anakutapeli, anazunguka anakuja kwako kila siku. Ujiulize. Dada, unampaje mtu msaada hujui hata anakutokea? Kavuka nyumba ngapi mpaka kafika kwako? Na bado unazidi kumsaidia. Dada, shtuka. Dada, kuna matapeli.
Asanteni jamani kwa kuja kunishtua. Karibuni tena.
Sawa, ni hayo tu.
Haya, karibuni.
Lakini kuwa makini.
Haina shida.
Haya, baki salama.
Na hii safari njema.
Fami. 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 Hebu njoo kwanza. Mimi napata shida kukuita rafiki yangu kama unisikii. Njoo basi. Njoo bana Fami. Tatizo nini? Mbona uchangamki? Unaenda mkeo anataka kuninyima nini? Alafu ananizeesha kabla ya siku zangu. Hivi Fami, yale niliyozungumza yote na bado hujafanyia kazi. Unataka upendwe vipi Fami? Mtoto mzuri kama wewe. Eh? Mrembo. Macho yako yanavutia. Lakini tatizo nini? Hebu nisikilize ya kwangu. Eh? Unataka usifiwe vipi binti? Eh?
Hivi mzee wangu, hivi hauoni aibu hicho unachokifanya? Mbona mambo ya ajabu sana wewe? Unapenda kujizalilisha hivi watu wanakuona na kuchukuliaje?
Sasa nisikilize. Nakuomba tafadhali, iwe mara yako ya mwanzo na mwisho kumsimamisha tena mtu. Nafikiri unanielewa.
Hivi umezunguka bado unanifuatilia. Sasa ili umeliamua, movie inaanzia hapa sasa.
Hivi Abi, nikuulize kitu.
Yeah, unaweza kuniuliza.
Hivi kuna jambo gani kati ya wewe na baba?
Baba yangu ana mambo mengi sana ya ajabu. Yaani ni mtu wa ovyo, ana mambo ya kiuni sana. Yaani kiasi kwamba hata kuelezea mbele za watu ni aibu.
Na kwa nini unahitaji kuniweka mbali na baba?
Mfano, sipendi kuona ukiingia kwenye matatizo. Na hasa ikiwa mimi nakuona. Lazima tatizo hili lisitokee. Ila
Ila nini, mbona uongee?
hamna, ila unaweza ukaenda. Mimi nafikiri tutazungumza wakati mwingine. Maana inaonekana ulikuwa na haraka, si ndio?
Odi. Odi.
Odi!
Pita, mlango uko wazi.
Asante.
Wewe chuma ulete mzoefu haya, umefuata nini kwangu? Eh? Sina kuuliza. Eh? Umefuata nini nyumbani kwangu? Unaitika hujasikia? Hivi binadamu nyinyi mkoje? Eh? Kwa mimi vipesa kidogo tu unataka unitoe roho ndugu yangu, si ndio? Eh? Mtu pesa unazo, unafuata nini nyumbani kwangu? Unataka uje unitoe roho hapa eh? Haya, umekuja kufanya nini? Umekuja kunipa hela zangu?
Kiukweli dadangu, nimekuja hapa nina shida.
Shida. Wewe una shida wewe jamani. Alafu unaongea uso mkavu, uone hata aibu we dada jamani. Mungu anakuona ujue. Acha uongo. Wewe si una hela zako kabisa wewe. Habari zako zote ninazo kwa taarifa yako. Najua wewe ni maisha, una maisha tu mazuri na umejipata, ila unakuja hapa kwangu sijui unafuata nini. Sasa sijui unakuja hapa sijui unaniona mimi ndio na hela sana, sijui unanionaje ama chuma ulete ndugu yangu. Usikute mimi hela zangu unavyoziona muda mwingine hazionekani ni wewe. Wewe ndio utakuwa unachukua hela zangu wewe. Hela zangu wewe unaenda kuzifanyia nini kama sio chuma ulete? Na mtu una hela zako tu, kwa nini uje kuniomba mimi pesa? Unataka unitoe roho yangu au? Haya, shida gani imekuleta hapa? Umekuja kunirudishia 50,000 yangu? Eh? Umekuja kunikopa tena? Sikia nikwambie ndugu yangu, kama umekuja kuleta hela yangu, lete uondoke. Na ukishaondoka nisikuone unarudi tena hapa nyumbani kwangu, unanielewa? Kama umekuja kunikopa
Dadangu, naomba nisaidie. Na kuhusu mimi 50,000 yako nitakupa, ila bado sijapata dadangu. Sasa
sasa, kama hujapata jamani, umekuja kufuata nini kama hujapata 50,000? Hela hujapata, umekuja kunikopa tena. Hela mimi sina ya kukupa wewe tena, unaelewa? Rudisha hela ndio nikukopeshe hela nyingine.
dadangu, naomba usifikie huko. Mimi unanifukuza, mimi naenda wapi dadangu?
Katumia hela zako. Unanielewa? Sitaki kukorofishana na wewe. Na ukiondoka hapa, sitaki urudie tena kurudi hapa nyumbani kwangu. Mgeni wa nani? Mimi ndio nimekuleta mjini dada. Eh? Kwani unapajua? Eti wakati unapanda hilo basi sijui lori la kutoka kwa kwenu kuja hapa nilikuwepo au nilikupigia simu uje? Haya, naomba uondoke.
Dada, nakuomba.
Sitaki jamani, naomba uondoke.
Dadangu, nakuomba mimi.
Mgeni wana kumbe usikii.
Dada, nakuomba dadangu, unanifukuza naenda wapi dada?
Haya, twende. Twende kwenu. Ah, twende kwenu kwenu.
Nakuomba usinifanyie hivi.
Twende kwenu. Hivi wewe unielewi? Haunielewi? Nenda kwenu bwana. Unaniomba nini? Mimi kituo cha kulelea watoto yatima hapa. Toka. Toka, toka. Nyanyuka, si uende kwenu jamani, watu hamusikii. Eh? Mtu mnafukuzwa unataka kufukuzwaje? Nichukue mapanga je kufukuza na panga eh? Tena yani siku nyingine ukija hapa nitakufanya kitu ambacho hutaweza kuamini. Muangalie kwanza. Na tena nisikilize vizuri. Unanielewa? Ukirudia hapa kuja nitachokufanya. Hey, my dear friend, hutoamini nakwambia. Muangalie kwanza. Mbwa mkubwa wewe.
Ah, Wahabi. Wa mzee. Vipi?
Karibu bro.
Ah, fresh mbona kinyonge hivyo mwanangu?
Karibu.
Ah, unanitisha.
Karibu.
Basi sijakuzoea hivyo.
Ni kawaida.
Tatizo nini?
Kawaida tu.
Hmm?
Hauna mwaza Fami.
Kikweli kwenye hili nisipindishe maneno. Ningependa niwe muwazi. Kikweli namwaza yeye. Kwa sababu kama sumu ya mapenzi tayari ishaniingia. Nampenda sana.
Sasa wewe unafikiri tatizo nini sasa?
Yaani hapo tatizo licha ya kuwa kuna bato na baba yangu, lakini tatizo kubwa kabisa ni mumewe. Na Yesu unajua kama Fami kaolewa na mumewe bado yupo hai. Hivyo mimi nafikiri kwamba hili swala ndo linafanya linaleta ugumu sana kwa mimi kunikubalia.
Habi, nafikiri hapo hamna ugumu wote. Kuhusu bato la babako au mume wa Fami, hamna ugumu wote. Nafikiri kuna mtu umemsahau, na huyo mtu ni hatari sana. Anavyokuambia hatari sana, na maanisha hivyo.